Wahusika, sifa na umuhimu. Fadhumo, wacha nisome kwanza alafu wewe. Fadhumo kwanza ni msomi, anajiunga na shule ya upili maarufu kaunti nzima. Hata baada ya kuolewa anarejea masomoni na kujipa vyeti vya astashahada na stashahada. Fadhumo ni mkakamavu, anaamua kurudi masomoni hata baada ya miaka 6 nje. Anakataa katakata rai ya kuwa kimanda kwa jamaa anayemtaka kukidhi mahitaji ya nduguze. Pia ni mwenye bidii, hata baada ya kuwa nje ya shule kwa miaka 6, anarejea tena masomoni na kutia bidii. Anatafuta mwalimu wa nyumbani kumsomesha na kujiunga na koleji baada ya kupata alama ya cha ya kuondolewa. Ni mwajibikaji, anaacha masomo kuwakidhi wadogo zake wazazi wao wanapoaga. Anajaribu kila awezalo kutafuta jamaa wa kuwasaidia. Analazimika kuolewa kwa ajili yao. Anakidhi majukumu anayotakiwa katika ndoa. Pia Fadhumo ni mwenye mapenzi ya dhati. Anampenda mumewe Adan na anamkidhia mahitaji yote kama mumewe. Anamwambia kuwa yuko tayari kumpa watoto zaidi. Umuhimu wa Fadhumo. Fadhumo ni kiwakilishi cha elimu na umuhimu wa nafasi yake katika jamii ya sasa. Kwa hivyo anawakilisha elimu na umuhimu wake katika jamii ya sasa. Kupitia kwa Fadhumo, madhila yanayokumba watoto mayatima hasa wa kike yanadhihirika. Kwa hivyo tunaona madhila yanayokumba watoto mayatima. Ni kielelezo cha bidii na kujitolea katika kutekeleza azma na jinsi hali hiyo huleta mafanikio. Kwa hivyo ni kielelezo cha bidii. Ni kiwakilishi cha nafasi ya mwanamke katika jamii iliyojaa ubabe dume, na ni kiwakilishi cha asasi ya ndoa na nafasi yake katika jamii. Kwa hivyo nimesema nafasi ya mwanamke katika jamii iliyojaa ubabe dume, na ni kiwakilishi cha asasi ya ndoa na nafasi yake katika jamii. Kwa hivyo ndoa yao unaona imesimama vizuri na Adan, na ndoa hiyo ndio inamwezesha yeye kuendelea na masomo. Haya, Carol, Fadhumo.
Wahusika. Fadhumo. Ya kwanza ni mchangamfu. Alikuwa na furaha tele baada ya kupata barua ya shule upili. Ukurasa 64. Ya pili ni mwenye bidii. Anaitwa katika shule moja kati ya zile zinazohesabiwa kuwa ndizo nzuri katika kaunti yao. Ukurasa 64. Ya tatu, mwenye matumaini. Alikuwa na matumaini mengi baada ya kuitwa shule ya upili. Ya nne, mwenye shukrani. Anamshukuru babake kwa kumlipia karo na mahitaji mengine. Kurasa 64. Ya tano, mwenye masikitiko. Wenzake shuleni walieleza hadithi za nyumbani na wazazi baada ya likizo ya muhula wa kwanza, lakini yeye alijihisi mnyonge kwani hakuwa ameonana na jamaa zake wa karibu. Ni mtiifu. Mwalimu mkuu aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa Fadhumo kwa vitendo. Mwenye wahaka. Anaingiwa na wahaka anapoitwa na mwalimu mkuu. Ukurasa 65. Mwenye huzuni. Alisalia kuwa akisononeka kwa mateso ya kutokuwa na wa kuwatunza. Ukurasa 66. Mcha Mungu. Anamshukuru Mungu kwa kuwapa watoto na Adamu. Ukurasa 67.
Haya. Adan ama Adan.
Adani. Mcha Mungu. Anamshukuru Mungu kwani mambo yote yalikuwa mazuri nyumbani. Kurasa 68. Ni mtiifu. Anaitikia wito wa mjombake anapomwita. Ukurasa 68. Mwenye heshima. Anasema amemheshimu mjombake sana kwani ndiye aliyemlea. Ukurasa 68. Mwenye msimamo imara. Licha ya watu wengi kumtia maneno, alisimama na mkewe kukata kiu yake ya elimu. Kurasa 68.
Vizuri. Kwa hivyo Adan ni mwajibikaji, anawajibikia suala la elimu ya mkewe.
Anamsaidia kuandama elimu anayotamani hadi atakapo, na anatimiza wajibu wake kama mume wa kupuuza maneno ya watu. Ni mfadhili, anajitolea kuwakimu nduguze Fadhumo baada ya kumwoa, anawasomesha hadi wanapomaliza na kuingilia ya Fadhumo. Kwa hivyo ni mfadhili, anafadhili masomo ya nduguze Fadhumo na pia ya Fadhumo. Ni mwenye msimamo thabiti. Anapoamua kumsomesha Fadhumo, maneno ya watu hayamrudishi nyuma. Hata mjombake aliyemlea hatoshi kumbadilisha. Kwa hivyo ni mwenye msimamo thabiti. Ameamua kumsomesha Fadhumo, hakuna mtu anayemrudisha nyuma. Ni mwadilifu, anamsikiliza mjombake bila neno kutokana na heshima aliyompa. Japo hakubaliani na matakwa yake, anaondoka bila neno kwa ajili ya adabu. Kwa hivyo ni mwadilifu, anamsikiliza mjombake kwa heshima na amjibu, anaondoka bila ya kusema chochote kwa ajili ya ile adabu. Pia ni mwenye mapenzi ya dhati, anampenda mkewe Fadhumo na yuko radhi kumkidhia mahitaji yake yote na kumsaidia kusoma hadi popote atakapo. Umuhimu wa Adan ni kiwakilishi cha ndoa na nafasi yake katika kujenga jamii. Pia ni kielelezo cha wanaume wanaowadhamini wanawake licha ya mitazamo hasi ya jamii. Kupitia kwake migogoro kati ya jamii hasa kwa misingi ya kijinsia inadhihirika. Anadhihirisha nafasi ya familia na mahusiano yake katika jamii. Kupitia kwake umuhimu wa elimu na nafasi yake katika kujenga jamii inadhihirika. Hapo kuna Bwana Khalif. Tutasoma.